Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuonyeshwa kukerwa na njama inayoweza kupangwa na kuongozwa na kiongozi mkuu wa Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani kutokana na habari anazozidi kuzisambaza katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na maandamano kwa awamu nyingine kuweza kuyaongoza katika mwaka 2024, ni wazi kwamba huenda ikaweza kuathiri uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa mara nyingine, hasa kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa Ijumaa hii ya leo na The Standard, imeweza kueleza kuhusiana na hofu kubwa iliyoko hivi sasa katika chama cha United Democratic Alliance kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni wazi kwamba endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kufanikisha maandamano kwa awamu nyingine, jinsi ambavyo aliweza kuzungumza katika mahojiano ya moja kwa moja na kituo cha runinga ya Citizen TV, huenda uongozi wa serikali Kenya Kwanza ukawa katika harakati mbaya kuliko mwaka 2023, jambo ambalo litaweza kuathiri uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, huku kusababisha Wakenya kutoweza kuwa na imani na yeye kutokana na ahadi alizoweza kuziahidi kushindwa kuzitimiza. Mtazamaji, hadi leo hii idadi kubwa na wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wameweza kukubaliana na kauli aliyeweza kuizungumza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusiana na kurejeshwa kwa maandamano katika Januari mwaka 2024. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ni sawa kuweza kuwa na maandamano katika mwaka mpya wa mwaka 2024 ama huungi mkono kwa kurejeshwa kwa maandamano nchini Kenya kwa mara nyingine?